Ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Niwe hai nisiwe hai. Maneno haya yafikirie kwa tafakari ya mbali kuliko ilivyowahi kutokea.
Yesu aleisa bane. Yesu aleisa bane. Oh, Yesu aleisa. Amen. Yesu aleisa. Amen. Yesu aleisa bane. Oh, Yesu aleisa bane. Yesu aleisa. Amen. Awe Yesu aleisa. Amen.
Kwa hali ya mambo yalivyo, kwamba waliopewa idhini na wazungu kwa njia ya kile kinachoitwa demokrasia ndio walio na uhuru wa kufanya lolote watakalo, na mwingine huna hata pa kulalamikia. Unayejaribu kujieleza ama kujitetea kwamba hapa naumizwa ama ninaonewa, ndiye wanayekuona ni mkorofi na wanasema unatakiwa ufinywe walau kidogo. Na ni kweli wanapokufinya, ni kweli panafinyika kiasi cha wengine kuogopea mbali kulalamika ama kujieleza wanapoumizwa. Ni nani atakayeingilia kati? Mifumo yote wanayo wenyewe, ni Mungu tu anatakiwa kuingilia kati kwa sababu ya uonevu. Nami najua hata nyamaza hata milele. Ndio maana nasema Yesu anarudi. Yesu anarudi jamani. We, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ameona kilio cha watu wake. Ameona mateso ya watu wake. Tanzania, Afrika, anarudi, anarudi yawe. Barikiwa wenda nitakuwa nimetangulia, hata kama watasema nimepigwa na Mungu, lakini Yesu kulipa kisasi kwa niaba ya watu wake, kuganga watu wake. Mifumo hiyo imesema mhubiri hutakiwi kuongea makosa yoyote katika jamii, na ukifanya hivyo tutasema umeingia kwenye siasa. Yaani ukiwa mhubiri unatakiwa ufe kinyumbu nyumbu, ukionewa wewe Usilalamike ukiona mwingine anaonewa, nyamaza kimya. Na kwa kuwa usajili wanapewa kama hisani, kwa sharti la kutongea yatakayoudhi watawala, hata kama wanafanya mambo hovyo. Na wewe mhubiri, kusanya tu matoleo kwa watu waliovurugwa kwa kila namna. Watawala wanaposhindwa kusimamia rasilimali za nchi na mapato, hatimaye wanaangukia kukopa kopa, na muzigo huo kutwikwa walala hoi wanaotungiwa miushuru, mitozo na hatimaye kufanya uovu ili wanusuru maisha yao. Napo hasa mhubiri, hutakiwi kuhoji chochote, kuongea chochote, na ukijaribu unafinywa kiasi cha wengine kuogopea mbali. Mwenye dunia narudi, hukumu wake anakuja kuhukumu ulimwengu, anarudi hata nyamaza kwa watu wake wa Tanzania na Waafrika wo. Mimi Mbarikiwa wenda natangulia, na nikitangulia bado watapona wengi, kwa sababu ya jinsi nilivyofurukuta nikiwa duniani. Na nisipotangulia bado watapona wengi kwa kuishi kwangu. Kila jicho litaona atakayo yafanya, atakapolipa kisasi. Hakimu wa kweli